Chanzo cha tukio hilo ni imani potofu za kishirikina, ambapo Katarina Lunzali alikuwa akituhumiwa kijijini hapo kwa muda mrefu kujihusisha na vitendo vya imani za kishirikina. Baada ya tukio hilo, askari wetu walifanya msako mkali na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanne kuhusika na mauaji hayo, ambao ni wa kwanza anaitwa Eunice Lunzali, jina maarufu Tuji, ambaye umri wake ni miaka 50, mkulima na mkazi wa Matale. Wa pili ni Bernard William, jina maarufu Machim, huyu ana umri wa miaka 86, mkulima na mkazi wa Matale. Watatu ni Maguta Chandaruba, miaka 48, mkulima na mkazi wa Matale, na Mashaka Maduka, jina maarufu Kashonele, miaka 43, mkulima na mkazi wa Matale. Chanzo cha tukio hilo ni imani za kishirikina. Watuhumiwa wote wamehojiwa kwa kina na watafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi wetu kuwa umekamilika. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza kupitia tukio hili tunaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za wahalifu na uhalifu ili ziweze kufanyiwa kazi kwa haraka. Pia tunatoa onyo kali kwa wahalifu wote kuacha mara moja kufanya uhalifu, kwani tumejipanga kikamilifu kukabiliana nao na hatutasita kuchukua hatua kali za kisheria. Sasa kufuatia matukio yote haya mawili ambayo askari wetu wameweza kuyafanyia kazi na kuwakamata watuhumiwa wote ambao wamehojiwa na kukiri kujihusisha katika mauaji hayo ya kikatili yenye mwelekeo za imani potofu za kishirikina, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tumeamua kuanza operation kali ya kuwasaka waganga wa kienyeji ambao wanafanya shughuli zao za uganga wa kienyeji pasipo kupata vibali.